Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Pia alipatikana na kosa la kutangaza vita dhidi ya Mungu ambalo adhabu yake ni kifo kwa sheria za Iran. Rahnavard amenyongwa chini ya mwezi mmoja tu tangu aliposhukiwa kufanya mauaji hayo kwa kutumia kisu. Makundi ya haki za binadamu yanasema watuhumiwa wengine kadhaa waliotiwa nguvuni na vyombo vya dola wanakabiliwa na hatima kama hiyo. Iran ilitekeleza hukumu yake ya kwanza ya aina hiyo kwa watuhumiwa wanaohusika na maandamano wiki iliyopita baada ya kumnyonga Mohsen Shekari mwenye umri wa miaka 23. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa Umoja wa Ulaya walikutana jana mjini Brussels kujadili hukumu hiyo na kutangaza vikwazo zaidi dhidi ya utawala wa Iran. Brussels. Shirika la haki za binadamu la Human Rights Watch limeshutumu mamlaka inayosimamia mipaka ya Umoja wa Ulaya Frontex kwa kushiriki udhalilishaji wanaofanyiwa raia nchini Libya. Shirika hilo limesema Frontex inatumia teknolojia ya ndege zisizo na rubani kuwasaidia walinzi wa pwani wa Libya kuzikamata mashua za wahamiaji zinazovuka bahari ya Mediterania kuelekea kusini mwa Ulaya. Mwaka jana watu zaidi ya 2,000 waliripotiwa kupoteza maisha ama kupotea wakiwa njiani kuelekea Ulaya kwa mashua, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Shirika la Human Rights Watch limesema mkakati wa Frontex hauna umuhimu wowote katika kupunguza vifo vya wahamiaji, bali unaongeza idadi ya mashua zinazokamatwa na walinzi wa Libya. Frontex imekanusha tuhuma hizo. Mauaji ya wahamiaji walio maelfu ya wahamiaji waliokamatwa na walinzi hao wameteswa, kubakwa na hata kuuawa wakiwa mahabusu nchini Libya. Athens. Serikali ya Ugiriki imetangaza kushikilia mali za makamu wa rais wa bunge la Ulaya Eva Kaili, mshirika na familia yake. Kaili ni mmoja kati ya watu wanne waliotiwa nguvuni mjini Brussels siku ya Ijumaa wakituhumiwa kwa ufisadi na utakatishaji wa fedha. Tuhuma dhidi ya makamu huyo wa rais wa bunge la Ulaya zinahusiana na kashfa ya rushwa na ya zawadi na fedha taslimu zilizotolewa na serikali ya Qatar kwa lengo la kushawishi maamuzi ya Umoja wa Ulaya. Ofisi ya Kaili bado haijatoa tamko lolote kuhusiana na hilo, lakini tayari Qatar imekanusha kutenda kosa lolote katika suala hilo. Kaili amefukuzwa na chama chake cha Kisosialisti nchini Ugiriki na amevuliwa majukumu yake ya kibunge kwenye bunge la Ulaya. Baba yake aliripotiwa kuzuiwa na mamlaka za uhamiaji baada ya kujaribu kuondoka mjini Brussels akiwa na begi lenye euro 600,000 fedha taslimu. Dada yake anayeongoza shirika ambalo si la kiserikali mjini Brussels pia atahojiwa kwa suala hilo. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka hapa Bonn. Warsaw. Rais Andrzej Duda wa Poland amemshukuru mwenzake wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier kwa uamuzi wa kuweka mtambo wa kuzuia makombora ya angani nchini mwake. Duda amesema uamuzi wa Berlin ni ishara muhimu kwa majirani na washirika. Rais huyo wa Poland amesema ni muhimu kwa mfumo huo wa Patriot sasa umekuwa sehemu ya ulinzi wa Poland. Uamuzi wa Ujerumani ulitokana na mashambulizi ya kombora lililoangukia nchini Poland karibu na mpaka wake na Ukraine katikati ya mwezi uliopita na kuua watu wawili. Baada ya kombora hilo, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Christine Lambrecht na mwenzake wa Poland Mariusz Blaszczak walikubaliana kuwa mfumo wa kuzuia makombora Patriot ungeliwekwa nchini Poland. Lakini mzozo ulizuka baada ya waziri wa ulinzi wa Poland kusema kwamba nchi yake ingeupeleka mfumo huo nchini Ukraine, kauli ambayo baadaye irekebishwa na serikali mjini Warsaw. Washington. Wizara ya fedha ya Marekani imetangaza vikwazo vipya dhidi ya watu wanne na taasisi mbili nchini Zimbabwe kwa tuhuma za ufisadi na uvunjaji wa haki za binadamu. Wizara hiyo imesema watu na taasisi hizo wana mafungamano na mfanyabiashara Kudakwashe Tagwirei. Marekani ilimwekea vikwazo mfanyabiashara huyo mwaka 2020 kwa kuusaidia utawala wa Zimbabwe. Washington inasema Tagwirei ameendelea kusaidia utawala huo kwa kuchukua kandarasi zenye thamani kubwa na kupata fedha nyingi taslimu. Anatuhumiwa kugawa zaidi zawadi za kifahari yakiwemo magari ya anasa ili kupata upendeleo wa maafisa wa Zimbabwe. Miongoni mwa watu waliounganishwa na vikwazo hivyo ni mke wake Sandra Mpunga na mtoto wa kiume wa rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa Jr anayesemekana kuwa msimamizi mkuu wa biashara kati ya baba yake na Tagwirei. Pretoria.
Kampuni ya madawa ya Aspen Pharmacare imefanikiwa kupata kitita cha dola milioni 30 kutoka wakfu wa Gates na muungano wa kukabiliana na maambukizo CEPI ili kusaidia upatikanaji wa chanjo za bei nafuu kwa ajili ya bara la Afrika. Mnamo mwezi wa Agosti, kampuni hiyo ya makao yake makuu nchini Afrika Kusini ilisaini mkataba na taasisi ya Serum ya India kutengeneza na kuuza chanjo nne za Aspen kwa ajili ya Afrika. Kwa muda wote huo ilikuwa ikifanya mazungumzo ya kusaka ufadhili na wakfu wa Gates na muungano wa CEPI. Kwa mujibu wa Aspen, fedha zilizopatikana zitasaidia utekelezaji wa mkataba wake wa miaka 10 na taasisi ya Serum na chanjo zake nne kusambazwa kote barani Afrika. Na hatimaye Beijing. China imetangaza kusitisha kampeni yake ya kupambana na maambukizo mapya ya uviko 19 kwa kusimamisha programu ya simu za mkononi inayofuatilia maambukizo hayo. Hatua hiyo inatazamiwa kupunguza uwezekano wa watu kulazimishwa kukaa karantini baada ya kutembelea maeneo yaliyoathirika kwa maambukizo. Uamuzi huo ni sehemu ya mkakati wa Beijing kuondokana na sera yake ya kuzuia kabisa maambukizo ya virusi vya korona ambayo imekumbana na upinzani na maandamano makubwa ya umma. Kwa mara ya kwanza maandamano makubwa yalishuhudiwa kwenye miji kadhaa ya China ambako waandamanaji walimtaka Rais Xi Jinping ajiuzulu. Wiki iliyopita mamlaka nchini humo zilitangaza kufutwa kwa amri ya kujifungia ndani na kulegeza masharti ya kufanya vipimo. Pia ziliwaruhusu wale wenye dalili za kawaida za maambukizo kusalia majumbani mwao badala ya kuwekwa kwenye vituo maalum vya karantini. Mwisho wa habari kutoka hapa Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Nam, katika dunia yetu hii leo asubuhi nitakufahamisha zaidi kuhusu mkutano wa kilele wa viongozi wa Afrika na Marekani ambako viongozi wa Afrika wanatarajiwa kushinikiza hoja ya ushirikiano bora wa kiuchumi katika maeneo hayo mawili. Kando na hilo, bunge la Afrika Kusini linapanga kujadili ripoti iliyomshutumu Rais Ramaphosa kwa utakatishaji wa fedha na ufisadi, na tutajadili pia mashindano ya kombe la dunia yanayoendelea Qatar hii leo. Argentina inakutana na Croatia katika hatua ya nusu fainali.